Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo maeneo ya Ilogi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hakika wengi wamefunguliwa kupitia kipindi hiki, wengi wanashuhudia, na wewe nguvu ya Mungu itakufunika. Mtumishi wa Mungu hatumii vitambaa vya upako wala mafuta ya upako, hatumii miujiza feki, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kutumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu imewafungua wengi. Wengi wamefunguliwa. Kwake maombi na maombezi ni bure. Anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Karibu na Mungu akubariki. Endelea kusikiza kipindi hiki mpaka mwisho, hakika hautatoka bure. Mungu akubariki.
Leo ni kilele cha nini? Cha Pasaka. Amina. Leo ni kilele cha Pasaka. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la Pasaka. Yes. Pasaka ni huruma ya nani? Ya Mungu kwa wanadamu. Lakini tutakuwa kwenye kipengele ambacho kinasema nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nini? Ya ufufuo. Kwa hiyo tutatembea hapo leo kwa sababu tayari mambo mengi tumeshayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu sasa kwamba sasa hivi tunaangaliwa hata YouTube, tunarusha mahubiri yetu mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu ambao watabarikiwa na mafundisho ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapatikana Facebook Live tunapatikana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana simu kubwa, ukiingia tu kaandika mfano somo lililopita kwa wiki iliyopita tulikuwa na somo hiyo kwa nasema Pasaka ni huruma ya Mungu kwa wanadamu. Ukiandika tu hivyo utakutana na vipande vya mahubiri hayo mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapatikana YouTube na Facebook Live, tunapatikana huko na mahubiri yetu tulikuwa tunayarusha kwa njia hiyo. Kwa kuna watu tutawafikia duniani kote. Amina. Amen. Basi kwanza tulikuwa na kipengele kinasema nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 na ule mstari wa 23. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua. Naomba turudie wote mstari wa 20. Aliyoutenda, ukiongeza sauti na Mungu atakubariki kabisa. Aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Amen. Mstari wa 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Hebu turudie wote, kwa ajili ya kanisa. Akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Amen. Ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona hapa tunaona habari za Ya Paulo. Paulo alipokuwa analiandikia waraka kanisa la Efeso, alikuwa anajaribu kuonyesha furaha yake. Kwenye mstari wa 15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, kwamba siachi kutoa dua zangu na sala zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dua zake anazosema ni nini? Anasema hivi, analiombea kanisa kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hekima na nini? Na ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua yeye nani? Huyu Yesu ambaye alishinda mauti, huyu Yesu ambaye alishinda kuzimu, haikuweza kumshikilia. Huyu sasa Biblia inasema Paulo alipokuwa analiombea kanisa la Efeso, anasema anataka watu wajue ule undani wa hii kazi kubwa ambayo Mungu alifanya alipomfufua Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba anataka macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Amina. Yatiwe nini? Nuru. Tujue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, tumaini la wito wake tulioitwa ndani ya Yesu Kristo. Baada ya Yesu kuwa ameshinda mauti, ameshinda kuzimu, amemshinda shetani, sasa tujue huu wito tulioitiwa ni wito wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, anasema wito wake jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tujue ule urithi uliomo ndani ya Yesu Kristo tuliyomwamini, atujue utajiri wa utukufu wa Mungu ulio ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aha, anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, kwa kadri ya utajiri wa nguvu ya uweza wake. Mungu wetu ana uweza. Sema uweza, sema uweza. Tunapozungumzia uweza, uweza ni ile nguvu inayomwezesha mtu kuweza mambo yote. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumeingia ndani ya uweza wa kimungu, kwamba ndani ya Yesu Kristo tuweze mambo yote katika dunia hii. Haleluya. Tuweze mambo yote ya kuweza kuzishinda nguvu za giza. Tuweze mambo yote yanayosimama kutukabili wana wa Mungu. Tuweze mambo yote yanayosimama katika maisha yetu. Bwana ametupatia nguvu ya uweza kwa kadri ya utendaji wa nguvu aliyoutenda alipomfufua nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 20 anasema aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu Yesu baada ya kuwa amefufuka, huyu Yesu baada ya kuwa ameishinda mauti na kuzimu, huyu Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye alibeba dhamana kama tulivyoona tangu tulipoanza kujifunza hili somo kwamba ndani ya mwili wa Yesu ulikuwa umebeba vyumba vya muhimu sana katika maisha yetu, ambavyo hivyo vyumba vilileta ukombozi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Yesu kama tulivyoangalia ndani ya mwili wake ilikuwepo damu ya upatanisho ambayo alitupatanisha. Halafu baada ya kuwa ameenda kutupatanisha kwa damu yake mara saba kabisa, mwili wa Yesu ulitoa damu, hatimaye tukapewa ukombozi ulio sahihi. Halafu kisha akashuka kuzimu, akaishinda mamlaka ya kuzimu. Halafu alipoishinda mamlaka ya kuzimu, Biblia inasema akapaa akaenda wapi? Mbinguni. Alipopaa kwenda mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alipoenda kuketi kwenye mkono wa Mungu wa kuume wa Mungu Baba, hakwenda kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alifika tu basi akakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kuna sababu ya nini alienda kukaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba? Biblia inasema kwenye ule mkono wa kuume wa Mungu Baba, Mungu akaviweka vitu vyote. Haleluya. Akaviweka vitu vyote chini ya nini? Chini ya miguu yake. Ambayo inasema hivyo vitu vyote aliviweka chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni nani leo? Kanisa ni nani? Sema mimi ni kanisa. Sema mimi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema alipoenda mkono wa kuume wa Mungu akapaa juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka Mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mimi ni mwili wa Kristo. Sema mimi ni mwili wa Kristo. Na vitu vyote vimewekwa kwa ajili yangu. Mamlaka zote zimewekwa kwa ajili yangu. Kama kuna mtu ananielewa hapa angekuwa anaongeza sauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani kabisa, sema usultani wote umewekwa chini yangu. Sema falme zote zimewekwa chini yangu. Sema kila majina yote yatajwayo chini ya dunia, kwa kuwa mimi ni kanisa la Kristo, vimewekwa chini yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipoenda mkono wa kuume wa Mungu Baba, baada ya kushinda, baada ya kuangusha mamlaka ya kuzimu, akaenda akaketi kwenye mkono wa Mungu, halafu akalitangazia kanisa kwamba vitu vyote vimewekwa chini yangu. Na pale alipokuwa anawaga wanafunzi wake, anawaambia kwamba mamlaka yote nimepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu na yeye alipopewa hiyo mamlaka akalikabidhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akalikabidhi nini? Kanisa. Kwa hiyo sisi tumekabidhiwa nguvu zote, mamlaka zote. Ndio maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naona unaweza nikakushangaa wewe ambaye uko ndani ya Yesu Kristo. Unaishi katika hali ya uoga uoga. Unaishi katika hali ya kutojiamini. Unaishi katika hali ya kuwa na hofu hofu. Napenda nikwambie kwamba Yesu amekwisha kutia mamlaka juu ya kanisa ambaye ndiyo wewe. Haleluya. Hakuna kitu kilichosalia. Alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake, akalitangazia kanisa mamlaka, akautangazia ushindi kanisa, akalithibitisha lile neno kwamba nitalijenga kanisa langu katika mwamba huu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya. Hakuna malango yatakayosimama juu yako yakashinda katika jina la Yesu. Kwa kuwa Yesu ameshinda, ameiangusha kuzimu, ameishinda kuzimu, hakuna kitakachosimama juu yako kikashinda katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Yesu ametupatia mamlaka. Alipoenda kule kuzimu, ile siku ambayo watu wanasema kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya mapumziko, katika usiku huo huo Yesu alishuka kuzimu, mwanaume wanaume, akaingia akaikamata ngome ya shetani akaitikisa, akaingia akaukamata ufalme wa shetani akautikisa. Shetani akiwa anashangaa shangaa, amezubazubaa, anajua habari imeisha, Yesu tumemaliza habari zake. Anashangaa mwanaume wanaume anashuka katika ikulu yake, anamwambia nimekuja kuichukua haki ya watakatifu wangu. Haleluya! Shetani anashangaa, anaangalia tetemeko linaikamata kuzimu. Shetani anashangaa, anaangalia nuru inaangaza kuzimu. Shetani anashangaa, anaangalia majeshi yake yote yako chini ya mamlaka ya Mungu. Anashangaa, anaangalia amekabwa koo, anaambiwa leta ufunguo wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaunyakua ufunguo wa mamlaka, akatangaza ushindi. Oh, akalipatia mamlaka kanisa, akatoka mwanaume wanaume, na wale waliokuwa kwenye kifungo, Biblia inasema wakaachiliwa. Haleluya. Biblia inasema akatembea zilizokuwa kifungoni, ambayo shetani alikuwa amezikaba, amezifunga, amezishikilia. Alipofika akatangaza ushindi, akasema yatosha, achia wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka shetani aachilie maisha yako katika jina la Yesu. Nataka shetani aachilie baraka zako katika jina la Yesu. Katika Pasaka hii nataka malango ya kuzimu yajue kwamba umetangaziwa ushindi na umepewa mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba akapitisha vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Sisi ndio kanisa la Kristo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitakachosimama. Hapa anasema hata majina yatajwayo. Yako majina yanayotajwa duniani hapa. Kuna majina ya wachawi wanaotisha, kuna majina ya waganga, kuna majina ya mapepo, kuna majina ya mashetani. Lakini Biblia inasema hata jina, kila jina litajwalo liko chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hakuna jina jingine ambalo litasimama likatamba kama jina la Yesu. Hakuna jina lingine, liwe la mtume, liwe la nabii, liwe la msomi, liwe la nani, liwe la kiongozi wa dunia, halitasimama juu ya jina la Yesu Kristo. Nasi tuliokoka tumepewa mamlaka ya kulitumia jina hilo sawasawa. Haleluya. Kwa jina Kilifanyika. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi 16. Tunasema nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Haujajua ni nini Yesu alikifanya. Angalia kwa Wakolosai hapo sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, kwa kuziamini. Nataka uziamini nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, anawaambia mtakeni Bwana pamoja na nini? Na nguvu zake. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, mtake Bwana pamoja na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aha. Anaendelea anasema na ule mstari wa 13, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu, akisha kuifuta. Hebu sema kuifuta. Sema kuifuta. Sema kuifuta. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Haleluya. Hiyo hati ya kukushitaki Yesu aliondoa. Hiyo hati ya kushitaki kwamba hutafanikiwa Yesu aliondoa. Hiyo hati ya kushitaki kwamba hutapona Yesu aliondoa. Hiyo hati ya kwamba hutazaa Yesu aliondoa. Haleluya. Hiyo hati ya kusema kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kuteseka na kulia katika dunia Yesu aliondoa. Haleluya. Akaiondoa, akaigongomea kwenye nini? Kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Aha, akaigongomea kwenye msalaba. Anaendelea anasema, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba. Haleluya. Alipozivua zile enzi, akaenda kule kuzimu, akamkamata shetani, akazivua zile enzi, akazivua zile nini? Enzi, mamlaka, vyeo vya shetani, ile nguvu ya kutawala watakatifu, akamvua vyote, akavigongomea kwenye msalaba, akamshangilia kwa ujasiri kwamba ameuleta wokovu kamili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuimbe kawimbo kamoja hapo, kananitia moyo sana. Anasema hivi: ni nani huyo? Ni nani huyo? Oh, ni nani huyo? Ni nani huyo? Oh, ni nani huyo? Ni nani huyo? Alifanyaje? Aliunguruma duniani, akaunguruma kuzimu, akamkamata shetani, akamnyang'anya funguo, kaenda nazo mbinguni. Ni simba. Alifanyaje? Aliunguruma dunia na kisha akaunguruma, na tena akamkamata shetani, halafu akamnyang'anya, na kisha kaenda nazo. Ni nani? Simba wa Yuda. Oh, ni nani huyo? Ni nani huyo? Barikiwa wewe. Oh, ni nani huyo? Ni nani huyo? Oh, ni Alipoona mwanadamu amepoteza sifa, mwanadamu ameanguka, mwanadamu ile haki ya utawala amepoteza, shetani alijivuna, shetani alitamba. Hata alipokuwa Yesu amekuja duniani kwa kiburi, anamwendea Bwana wa uzima, anamwambia hii miliki yote nitakupatia ukinisujudia. Lakini siku ile alikamatwa mzima mzima, akanyakuliwa ile mamlaka aliyokuwa anajivunia. Haleluya! Mamlaka haina tena sasa. Mamlaka haiko tena kwa shetani, iko juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya ufufuo ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya Yesu imetupatia mamlaka kanisa ya kumtambia shetani na kumwambia shetani hauna jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asingefufuka tusingekuwa na tambo za namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tusingekuwa na nini? Na tambo za namna hii. Tulikuwa ni watu wa kuonewa, tulikuwa ni watu wa kuchinjwa, tulikuwa ni watu wa kuangamizwa kama shetani anavyotaka. Lakini ashukuriwa huyu Yesu mwanaume wa wanaume, alienda akaifuta ile hati ya mashitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile hati ya mashitaka ya kukushtaki haipo tena katika jina la Yesu. Yesu alilipa akasema, nimemaliza kazi. Haudaiwi. Mwambie mwenzako haudaiwi chochote. Mwambie ulishalipiwa deni. Mwambie ulishalipiwa deni, haudaiwi. Yesu alimaliza kazi pale Kalvari na akashuka kuzimu akaifuta ile hati ya mashtaka juu yako. Ile hati ya uadui kwa maisha yako Bwana aliifuta. Kanisa la Kristo. Kwa hiyo tuna haki ya kutamba na kucheza na kuringa na kumwambia shetani tunavyotaka, kwa sababu hana mamlaka tena juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hujaelewa, hujaelewa, hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 16 anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote, mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi, mtu asiwahukumu ninyi, mtu asifanyeje? Hakuna mtu atakayesimama juu yako kukuhukumu katika jina la Yesu. Hakuna pepo atakayesimama kukuhukumu katika jina la Yesu. Hakuna mchawi atakayesimama kuhukumu maisha yako katika jina la Yesu. Hiyo mamlaka hana. Hiyo mamlaka hana. Mamlaka tunayo sisi ya kuhukumu. Na Yesu anatuambia utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Hiyo ndio haki aliyotukabidhi Yesu alipoimaliza kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza kuna haki ya muhimu sana. Ndio maana Paulo alipokuwa anasema kwamba anawaombea kanisa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kulijua tumaini la mwito wenu. Tumaini la mwito wako mpendwa sio la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa kuingia kwenye mamlaka ya kimungu. Umeitwa kuingia kwenye mamlaka ya uweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwako tangu ulipomwamini Yesu aliyefufuka, aliyeshinda mauti na kuzimu. Hakuna jambo linalosimama juu yako likashinda. Haleluya. Kwa Warumi anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi. Sasa basi, hebu soma kwa sauti. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi ni uhakika, ni uthibitisho kwamba kuanzia wakati huu Yesu alipofufuka, Yesu aliposhinda, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Hukumu juu yako. Nani asimame kukuhukumu ikiwa Bwana ndiye aliyezihukumu mbingu, ndiye aliyezihukumu kuzimu, ndiye aliyezihukumu mauti? Hakuna, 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 hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hukumu ya adhabu. Yesu alibeba adhabu yako. Haleluya. Hakuna hukumu ya adhabu ya magonjwa. Yesu alibeba adhabu. Hakuna hukumu ya laana juu ya maisha yako. Yesu alifanyika laana msalabani ili wewe ubarikiwe. Hukumu ya utasa, kwa kuwa Mwanaume wanaume akaingia kuzimu akafanya kazi yake, alipomaliza akatoka na ushindi. Kwa hiyo hakuna adhabu, hakuna hukumu. Kwa sababu gani? Baada ya Yesu kuwa amemaliza kazi, akatukabidhi kanisa mamlaka. Ndio maana leo tunaweza kumhukumu shetani kumwambia fyatuka, achia maisha ya mtu akaachia. Achia ndoa hiyo ikaachia. Achia maisha haya mtu, ngome zote zikaachia. Haleluya! Kwa sababu gani? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu aliye hai. Haleluya! Nataka ujue hilo, haya mafunuo yaje ndani yako, uanze kujiona kwa wewe sio mtu wa kawaida. Kwa ushindi aliyofanya Yesu msalabani, kwa ushindi aliyofanya Yesu kwa kufufuka, wewe sio mtu wa kawaida. Umevikwa mamlaka ya kimungu, inakaa juu ya maisha yako. Haleluya! Tunapoenda kumaliza kitabu kile cha Warumi hiyo sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39, kuna mambo makubwa ya msingi sana ya kwako ambayo nataka ujue na ujitambue hivyo. Haleluya! Ujione si mtu wa kawaida. 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie maneno haya, mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushangaa unapoogopa ogopa kwa mashaka. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Tembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tembea nini? Kifua mbele, kama vile ambavyo alikuwa anaimba nani yule mwimbaji wa nyimbo za Injili kwamba Yesu amenipa kutembea nini? Kifua mbele. Haleluya. Kwa sababu gani? Sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujanja wetu, sio kwa ukamilifu wetu, ila ni kwa neema ya Kristo. Ametuvika uweza, nguvu, mamlaka na ushindi. Haleluya. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Aha, anasema 32, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu Mungu kwa upendo hakutuzuilia kutupatia zawadi ya mwanaye wa pekee aliyemuumba, aliyemzaa, mwanaye wa pekee, rafiki wa karibu, mtendakazi stadi wa mbinguni, akakubali kumwachilia kwa ajili yako. Atakosaje kukukirimia yote unayohitaji? Bwana Yesu asifiwe. Atashindaje kupatia uzima? Atashindaje kupatia afya njema? Atashindaje kupatia baraka? Atashindaje kukuinua? Haleluya, haleluya. Aha, anaendelea anasema mstari wa 33, ni nani atakaye tushitaki? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Nani? Nauliza tena swali hilo, nani atakaye kushitaki wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, nani atakaye kushtaki? Mwambie vizuri kabisa, ajiamini. Mwambie hakuna wa kushtaki sasa. Mwambie hakuna wa kushtaki sasa. Haleluya, haleluya. Hebu turudie wote tena hapo. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mungu ndiye anayekuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyepitisha uokoke kutoka kwa ndugu zako wengi, ukaonekana wewe ndio chimbuko la watu waliookoka. Haleluya. Mungu ndiye aliyekuhesabia haki. Nani asiwe kukushtaki? Kwa kuwa Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, mamlaka zote, majeshi yote, ngome zote ziko chini.
Bwana Mungu anaangalia mkono wa kuume wake, anamwangalia Yesu, anamuona amekaa upande wake, anamuuliza vipi, haya maisha yako unayaonaje? Anasema hakuna, huyu mtu hastahili kuingia kwenye mateso hayo. Nilibeba adhabu yake, nilikufa kwa ajili yake, nilisulubiwa kwa ajili yake, nilifufuka kwa ajili yake. Kwa hiyo hastahili kuingia kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna atakayekuhukumia adhabu, hakuna, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Nini kingine kikutenganishe na upendo wa Yesu ambaye alikubali kufa kwa ajili yako, alikubali kuteseka kwa ajili yako, alikubali kutemewa mate kwa ajili yako, alikubali kupigiliwa misumari mikononi na miguuni kwa ajili yako? Ni nini kikutenganishe naye? Bwana Yesu asifiwe. Kiinuke kwa namna gani kikutenganishe mpaka Yesu akukatae? Wanadamu wanaweza kukukataa, lakini Yesu atakukataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza wakapima sifa yako, wakapima elimu yako, wakapima viwango vya maisha yako, wakapima sura yako, muonekano wako, wakakujaji wanavyojua, lakini Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako, hivyo hivyo ulivyo, anakuona ni wa thamani. Haleluya. Acha watu wakudharau, lakini Yesu hatakudharau kamwe. Acha watu wakusema kwa majina unayojua kukuita, lakini Yesu anakuita jina moja, anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Haleluya. Acha watu wakuone haufai, wakuone ni mtu uliyepitwa na wakati, lakini Yesu anakuona ni shipo. Yesu anakuona ni mtu anaenda na wakati. Yesu anakuona ni mtu ambaye ana sifa zote za kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini kitakachokutenganisha na upendo wa Yesu? Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alisulubiwa kwa ajili yako. Alikubali kuibeba aibu kwa ajili yako, ili yeye aaibike, wewe uheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunapokuwa tunaangalia hizi habari za mateso ya Yesu, tunapoangalia watu wanapojaribu kuingiza ile mikanda ya Yesu, wanamuonyesha Yesu katika hali fulani ya kwamba labda kipindi anasulubiwa alikuwa amefunikwa kanguo kidogo, amevalishwa, halafu alitafuta tafuta watu wenye sura nzuri nzuri ili waweke angalau wamfananishe fananishe na Yesu. Mpendwa, Yesu aliposulubiwa, Biblia inasema alikuwa ni uchi wa mnyama, alikubali kuibeba aibu ili wewe uheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kudharaulika, alikubali kufedheka, alikubali kuonewa kwa jinsi yoyote ile, ili wewe upate heshima, ili wewe upate kuinuliwa, ili wewe upate uzima, ili wewe upate uponyaji, ili upate ukombozi na ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna haja ya kujishtakia, kujiona ni mtu duni, mtu dhaifu. Wewe ni wa thamani sana. Mwambie mwenzako, wewe ni wa thamani kwa Yesu. Wewe ni wa thamani kwa Yesu. Mstari wa 36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kana kwamba tunavyoonekana katika dunia, tunaonekana kama ni watu ambao wa kuchinjwa, wa kuonewaonewa, watu wanyonge, wadhaifu. Lakini Biblia inasema katika hayo yote tumepewa kushinda na zaidi ya kufanyaje? Katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba tunazimia, kana kwamba tunakufa, lakini hatufi. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba ni watu ambao hatuna sifa, kumbe tuna sifa kubwa. Haleluya. Mstari wa 34 anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika, nimekwisha kujua. Anajihakikishia Paulo, anasema mimi nilipomjua Yesu Kristo nimefanya utafiti, nimechunguza chunguza na nimeupata uhakika. Haleluya. Nimekwisha kujua hakika, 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 hakika. Haleluya, ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala Wenye uwezo, wala yaliyo juu wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna, nataka na uwe na uhakika namna hiyo kwamba hakuna kitu kinachokutenganisha na upendo wa nani? Mungu wetu anakuwazia mema, anakupenda, anakuona ni wa thamani kuliko watu wote walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama tu na Yesu, tembea katika mapenzi yake, tembea katika utaratibu aliyouweka. Fuata, anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Shika neno la Kristo, halafu mtakuja kukiona kinachokwambia bado haijadhihirishwa kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kulieleza juu ya uwezo wa Kristo, juu ya upendo wa Kristo, akawa anawaambia kwa sasa hivi hatujadhihirishwa bado kwamba tutakuwa watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo bado hujaifikia ile sifa. Tulia ndani ya Yesu Kristo, aendelee kukutengeneza, aendelee kukuchonga, aendelee kukuandaa ili uje uonekane ule muonekano ambao Mungu anataka uonekane kwenye ule nchi mpya na mbingu mpya, ambapo Biblia inasema haki yake inakaa milele, na anasema tutang'aa kama mwangaza wa jua. Haleluya. Tutang'aa kama mwangaza wa nini? Wa jua. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe endelea kutulia. Kipindi dunia inachanganyikiwa, dunia inapoteza mwelekeo, watu wanageuka, wanaasi, wanakengeuka. Wewe simama na Yesu peke yake. Wewe endelea kujitakasa, wewe endelea kujiandaa, wewe endelea kutafuta uso wake. Utashangaa ipo siku kufumba na kufumbua, haya mambo yako karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo tunayosema, tukiwa hapa duniani tutalindwa, tutatunzwa, tutaita, Mungu ataitika, lakini kuna mahali anapotupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ambako ndiko usiku na mchana shetani anapambana tusiende. Usiku na mchana shetani anapiga vita tusiende. Lakini nataka nikwambie, jitie nguvu, Yesu yu karibu mawinguni kuja kuturithisha mbingu na uzima. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, wewe ambaye uliyeokoka, simama na Yesu vizuri kwa sasa. Yaani tuko kwenye dakika za majeruhi. Sema majeruhi. Sema majeruhi. Kuna mambo mengi ya unabii sasa yanatimia kwa kasi sio kawaida, ambayo yanatuandaa kutuambia kwamba Yesu kwa saa tusiyoizani yuko mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa saa tusiyoizani yuko mawinguni. Sasa hivi dunia imepoteza ramani. Sasa hivi ukiangalia duniani kote ni kelele, ushoga, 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 ushoga. Wanaume wanataka waolewe na wao, wanawake nao wanataka waoe. Hiyo ndio dunia tulipofikia. Sasa kibaya zaidi kwamba hata viongozi wa dini na wao wanasapoti hivyo. Kuna tukio hapa limetokea kwenye siku ya Alhamisi Kuu. Kiongozi mmoja wa dunia, kiongozi mkubwa anayetegemewa kwamba ndiye ana Mungu, anasimama anawatangazia waumini wake kwamba hakuna jehanamu. Mimi mfano hapa leo nisimame hapa niseme mchungaji wenu kwamba jamani, habari za jehanamu hakuna. Yaani hapa ni kula na kunywa kwenda mbele. Hivi utaanza kuniamini? Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kujitakasa kwa lipi sasa kama jehanamu imeambiwa haipo? Utaepukana na dunia kwa lipi? Sasa anatangaza, anawaambia habari za jehanamu hazipo, halafu anasema kwamba wale wanaotenda dhambi watayeyuka tu, watapotea. Kwa andiko lipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa andiko lipi ambalo anatuhakikishia kwamba watayeyuka tu, watapotea tu? Kiongozi wa dini mkubwa wa dunia, dini kubwa ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Lakini tukiangalia katika maandiko kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 21, hebu tusome. Ngoja tuangalie hapa. Kuanzia mstari wa 7 inasema, yeye ashindaye atalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa Wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa kama maandiko yanatuthibitishia sehemu yao kabisa imewekwa, halafu wewe unatuambia hiyo sehemu haipo, huo moto haupo, ila watu watayeyuka tu. Kwa andiko lipi? Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia viongozi wake wadogo wadogo huku kwamba sasa hata wale ambao wanazini kanisani msiwasumbue. Wale wanaozini kanisani msiwasumbue, mwashauri tu, mwaelekeze elekeze tu. Kwa sababu gani? Moto haupo. Ni saa ambayo watakatifu tunatakiwa tujiandae. Unapoyaona haya yanatokea, Biblia inasema mtakapoyaona hayo changamkeni na kuvinua vichwa vyenu, kwa maana wokovu wenu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi aliyoianzisha Yesu anaenda kuitimiza. Ile safari aliyoanzisha Yesu kwa ajili ya wokovu inaenda kutimia muda sio mrefu. Jitakase, kaa vizuri, jisafishe, jiweke tayari. Saa tusiyoizani parapanda italia, kwa sababu yapo mambo inatakiwa yatokee, lakini Biblia inasema yupo azuiaye. Kanisa bado lipo. Sasa hivi kuna maandalizi ya dini moja inaandaliwa. Sasa hayawezi yakatokea hayo, kanisa la Yesu bado tupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa kanisa tuondoke, halafu ndio yale mambo yafunuliwe na mpinga Kristo afanye kwa kazi zake za weupe kabisa, kwa weupe kabisa. Kwa hiyo jiandae mwana wa Mungu, tunapoiadhimisha Pasaka hii, tambua kuna mambo mengi yanatimia, unabii unatimia, na saa yetu inakaribia ya kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ni nani atakayewahukumia adhabu walio katika Kristo? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Hakuna atakayekushtaki mwana wa Mungu. Yesu ametangaza kazi yake imemaliza. Tunapoliadhimisha tukio hili, ndipo alipotutangazia ukombozi, ushindi, na akatuambia ninaenda, ninakuja kuwatoa wa mbingu na kwenye nchi mpya na mbingu mpya. Nasema naenda kuandalia makao, nitakapokuwa nanyi mpate kuwepo mahali hapa. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Kwa hiyo ni wakati wa kuanza kujiandaa mwana wa Mungu kuyakaribia makao ya mbinguni. Tunapoona mambo yanatokea namna hii, ni maandalizi ya kutujulisha sisi watu wa rohoni kwamba saa yetu ya ukombozi inakaribia. Ndipo nilipokuwa naomba hapa, nikawa nasema kama Mungu, yawezekana mwakani kama Yesu hajalitoa kanisa, kama hajaja kulichukua kanisa, basi tutasherehekea Pasaka. Lakini yamkini, Bwana Yesu asifiwe, yamkini utaongeza hapo mwenyewe. Kama ukiona kwamba wokovu kwamba saa unakuwa iko mbali, nakupa pole. Yamkini kwa haya tunayoyaona, Bwana yumo mbinguni kwa sasa. Weka wimbo wa kuabudu, tumwabudu Mungu. Iite nguvu ya ufufuo ikae katika maisha yako. Nguvu ya ufufuo itawale maisha yako. Nguvu ya ufufuo itawale katika malengo yako na mipango yako. Siri hiyo Mungu akufunulie, ujitambue kwamba wewe ni nani. Ujitambue kwamba wewe ni nani. Oh, haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Mungu. Inua mikono yako juu. Mungu wetu anaanza kufanya mambo.
Unapitia yanakukatisha tamaa, lakini nataka nikutie moyo katika Pasaka hii. Neno la Mungu linasema hakuna atakayehukumia adhabu walio ndani ya Yesu. Hao wamepewa kushindana lakini hawatashinda. Wamepewa kupambana lakini hawatashinda. Neno la Mungu linasema atakutokea kwa njia moja, lakini mbele yako atawanyika kwa njia saba. Hayo unayoona yasikukatishe tamaa. Litie jina la Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye aliyeshinda, ndiye aliyeweka vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili yako. Mchana wa leo, fungua moyo wako, ipo nguvu ya ufufuo inatembea juu ya maisha yako. Tunapoadhimisha ufufuo wa Yesu Kristo, kuna mambo yanaonekana yamekufa katika maisha yako. Yawezekana ni kwenye ndoa, kuna hali ya kufa. Yawezekana kwenye biashara, yawezekana kwenye mapito mbalimbali, kuna mambo ambayo yamekufa. Leo mchana wa leo tunataka tulitie jina la Bwana. Bwana aweze kuyainua tena. Nguvu ya ufufuo iingie katikati ya maisha yako. Nguvu ya ufufuo iachilie uzima tena. Nguvu ya ufufuo ilete furaha. Nguvu ya ufufuo ilete amani tena katika maisha yako. Tulia kwenye uwepo wa Bwana sasa. Tafakari upendo wa Mungu aliyekubali kumtoa mwanao pekee wala kumwachilia. Tafakari upendo wa Yesu Kristo mwenyewe aliyekubali kuteseka kwa ajili yako. Hatakubali ukae katika teso hilo. Hatakubali ukae katika hali hiyo unaipitia inayokuumiza. Hatakubali upitie changamoto hiyo. Hatakubali uondoshwe katika tatizo hilo. Hatakubali, hatakubali, hatakubali. Mchana wa leo achilie nguvu ya ufufuo juu ya maisha yako, ikutoe katika teso hilo, ikutoe katika adhabu hiyo, ikutoe katika hali ya kuonewa, ikutoe katika hali ya kilio, ikutoe katika hali ya huzuni, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaanza kuomba kuita nguvu ya ufufuo. Tumeona kama neno linavyosema, Bwana tupe roho ya ufufuo, tuweze kujua ni nini katika mwito wetu tulioitiwa na uweza wa Mungu utendao kazi ndani yetu tuaminio, kwa kadri alivyomfufua mwanaye. Hebu liitie jina la Bwana sasa. Anza kuomba kuita nguvu ya ufufuo juu ya mambo hayo, juu ya teso hilo, juu ya tatizo hilo. Ipo nguvu inatembea mahali hapa mchana wa leo. Yupo Roho Mtakatifu anatembea mahali hapa mchana wa leo. Yupo Yesu ambaye anasema, analithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Hebu anza kulitia jina la Bwana sasa. Anza kulitia jina la Bwana sasa juu ya tatizo hilo, juu ya teso hilo, juu ya maadui waliojipanga kuharibu maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakaiachilie mara moja. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ipo nguvu ya ufufuo inatembea mahali hapa kwenye Pasaka hii. Litie jina la Bwana, ita jina la Bwana kwa ajili ya watoto wako, ita jina la Bwana kwa ajili ya ndoa yako, ita jina la Bwana kwa ajili ya uchumi, ita jina la Bwana kwa ajili ya mapito unayopitia. Yesu yuko mahali hapa mchana wa leo. Ipo nguvu inatembea katika ibada hii, ipo nguvu inatembea katika Pasaka hii, ipo nguvu ya ufufuo inatembea juu yako, ipo nguvu ya ufufuo inatembea juu yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita nguvu ya ufufuo juu ya watu wako Bwana. Yako mambo yamekufa katika maisha yao, yako mambo yamekufa katika maisha yao, kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe uliyeshinda mauti na kuzimu, wewe uliyeshinda magonjwa, wewe uliyeshinda laana, wewe uliyeshinda kwa ajili yetu, ninakuita Baba mchana wa leo. Baba, achilia nguvu yako sasa. Gusa maisha ya mama huyo, gusa maisha ya kijana huyo, gusa maisha ya binti huyo, gusa maisha ya mzee huyo. Chochote kinachosimama juu ya maisha yake sasa, ninakikamata kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu ile kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, nateketeza ngome zote, nateketeza madhabahu zote, nateketeza mamlaka zote zilizosimama juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, kama Yesu alivyoshinda, ninakutangazia leo, achilia sasa. Wewe mateso, wewe laana, wewe mikosi, wewe balaa, ninakutangazia hukumu kwa jina la Yesu. Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, achia maisha ya huyo, achia, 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 katika jina la Yesu. Hautakaona ni moto ngome zote za giza Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye anahitaji niweke mkono juu yake, ambaye anaumwa, mwenye tatizo lolote, ambaye kuna teso linapita kwenye maisha yake, tunapoadhimisha Pasaka hii, ipo nguvu ya ufufuo inatembea, ipo nguvu ya ufufuo inatembea mahali hapa, ipo nguvu ya ufufuo inatembea kwenye ibada hii. Bwana yupo, analikumbuka tukio hili kwamba ndipo alipokutangazia ushindi. Bwana ndipo anapokumbuka damu yake aliyoimwaga msalabani, ndipo anapokumbuka alivyoweza kuiondoa hati ya mashtaka juu ya maisha yako. Leo tuombe pamoja. Kama uko mahali hapa unasikia kuna vita juu ya maisha yako, kuna mambo hayaendi vizuri juu ya maisha yako, kuna vita, kuna changamoto unazopitia, yupo Yesu aliyefufuka, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, akutetea, akupiganie, akushindie, akutoe katika hali hiyo. Nguvu ya ufufuo ilete ushindi, ilete amani katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba, simama katikati ya watu wako katika jina la Yesu. Waangalie wanao ambao Bwana amepita mbele zako. Wewe Mungu juae mahitaji yao, wewe Mungu juae teso lao, wewe juae Mungu wa uzima mapito wanayopitia. Baba, tunapoadhimisha tukio hili, ipo nguvu ya ufufuo inatembea, ile nguvu ya Mungu iliyomfufua Yesu katika wafu ninaita sasa juu ya watu wako hawa, ninaita sasa juu ya watu wako hawa, ninaita sasa juu ya watu wako hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yawe ni mateso, iwe ni vifungo, iwe ni kuonewa kwa namna yote ile, naiachilia damu ya Yesu, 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 naiachilia damu ya Yesu. Ikamate kila ngome zote iliyoinuka juu ya maisha yako, ikamate kila falme, mamlaka zote za giza. Damu ya Yesu itembee sasa, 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 katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya baba huyu. Baba Mungu wa uzima, unajua ni nini kilichosimama katika maisha yake. Anahitaji mkono wako Bwana, nami naita nguvu ya ufufuo juu ya maisha yake, naita nguvu ya ufufuo Baba ikasimame kufufua mambo yaliyokufa katika maisha yake. Chochote ambacho kimesimama kinyume naye, kwa jina la Yesu ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi katika jina la Yesu. Chochote kilichosimama kinyume naye ninaharibu nguvu za giza, madhabahu za giza nayofanya mashindano juu ya baba huyu. Baba, namtamkia ushindi, namtamkia ushindi. Milango ya ushindi ionekane, milango ya ushindi ionekane, milango ya ushindi ionekane katika jina la Yesu Kristo. Naweka mkono juu ya mtoto huyu. Toka achia magonjwa na udhaifu, toka achia, achia kwa mtoto huyu, achia kwa mtoto huyu, achia kwa mtoto huyu, achia kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninaachilia moto kila udhaifu, kila udhaifu ndani ya mwili huu, toka, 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 hautakaa ndani ya mwili huu. Damu ya Yesu inayonena mema ninaimimina juu yake sasa, ikamtakasa na kumponya katika jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima na afya njema. Damu yako Bwana imponye awe mzima katika jina la Yesu. Naomba mzee mmoja wa kanisa aje hapa. Mzee mmoja wa kanisa katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya binti huyu, naweka mkono juu ya binti huyu. Hali yoyote iliyosimama kinyume naye, hali yoyote iliyosimama kinyume naye, hali yoyote iliyosimama kinyume naye, katika jina la Yesu, kila udhaifu na teso na kuonewa, nguvu za giza, malango na madhabahu za giza naziteketeza kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia. Nguvu zote za kuzimu, hautakaa ndani ya maisha ya binti huyu. Ninamtangazia kufunguliwa. Chochote kilichosimama kwenye ulimwengu wa roho, na achilia nguvu ya ufufuo kwenda kuharibu kwa jina la Yesu, kuharibu kila chochote kilichosimama kinyume na maisha yake, kila ngome, kila nguvu za kuzimu, kila madhabahu, kila mamlaka iliyoinuka juu ya maisha ya binti huyu, udhaifu, magonjwa, mateso, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema juu yake sasa. Damu ya Yesu inene mema juu yake sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namna hiyo weka mkono kwenye kifua, Nakutangazia moto. Pigwa kwa jina la Yesu. Naachilia moto, damu ya Yesu ni moto. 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 Wewe roho unayefuatilia maisha ya huyu, pigwa kwa jina la Yesu. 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 Hautakaa ndani moto. Umo ndani moto. Umo ndani moto. Umo ndani moto. Umo ndani moto. Wewe kamata macho hayo. Umo ndani moto, chomoka kwenye macho hayo. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Wewe unatembea huko kama mwasho. Pigwa kwa jina la Yesu. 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 Hautakaa ndani moto. Chomoka, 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 chomoka. Achilia mwili wote sasa. Achilia mwili wote sasa. Wewe uliyekaa kwenye macho weka shina. Pigwa. Hautakaa ndani moto. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Na mimi na damu ya Yesu kwenye macho hayo. Na mimi na damu ya Yesu kwenye macho hayo. Na mimi na damu ya Yesu kwenye macho hayo. Na mimi na damu ya Yesu kwenye macho hayo. Haya, achia. Achia macho hayo mara moja katika jina la Yesu. Funguliwa moja katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mtoto huyu. Baba Mungu wa uzima, na mponya yeye kila udhaifu, magonjwa, homa, mashambulizi, madhabahu za giza, mishale ya kuzimu, ninaiamuru kwa jina la Yesu. Achilia maisha ya kijana huyu, achilia maisha ya mtoto huyu. Hautakaa roho ya mateso, magonjwa, udhaifu, madhabahu za giza, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Hautakaa na mwili wa mtoto huyu, hautakaa na mwili wa mtoto huyu. Magonjwa, udhaifu wote kwa jina la Yesu, ngome zote, mbingu na kuzimu, na nitangazia moto, toka chia katika jina la Yesu. Bwana Yesu, na damu yako na nguvu yake ya ufufuo, Bwana, ilete uzima juu ya mtoto huyu, awe mzima na afya njema sasa. Udhaifu wote, homa na magonjwa ya kila namna yamwachie kuanzia wakati huu katika jina la Yesu. Ninaomba mkono. Naweka mkono juu ya binti huyu. Hali yoyote ambayo imesimama katika maisha yake, hali yoyote iliyosimama kinyume naye, hali yoyote ya vifungo na kuonewa, hali yoyote ya vifungo na kuonewa, naita nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata mwili huu, wewe uliyekamata mwili huu, wewe uliyekamata mwili huu, wewe uliyekamata mwili huu, damu ya Yesu ni moto. Hautakaa ndani moto, hautakaa ndani moto. Ninakutangazia hukumu, pepo nguvu za giza, hautakaa ndani moto. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Kila aina yote ya maonevu, kila yote ya uharibifu juu ya maisha yake sasa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Madhabahu ngome iliyosimama kufanya vita juu ya maisha yake kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Hautakaa, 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 hautakaa. Roho za mashambulizi, roho fatilizi, moto, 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 moto. Damu ya Yesu ni moto. Hauwezi kukaa ndani moto, umo ndani moto. Weka mkono kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa katika mwili huu, hautakaa ndani moto. Wewe uliyekamata tumbo hilo, wewe uliyekamata mwili huu, damu ya Yesu ni moto. Ninakutangazia moto, ninakutangazia moto, ninakutangazia moto. Toka chini, toka chini, hautakaa ndani moto. Damu ya Yesu inatembea juu yako. Wewe madhabahu, wewe roho fatilizi, wewe roho fatilizi, wewe roho fatilizi, wewe roho fatilizi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hautajifunga ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto. Achia kifua, achia tumbo, achia maisha yake, achia. Hautakaa, hautakaa ndani moto uliojificha. Damu ya Yesu kukamate, chomoka ngome la giza, udhaifu na mateso, toka chia. Hautakaa ndani moto, toka chia, umo ndani moto, toka chia. Malango yote ya vita uliyosimama kwa maisha, toka chia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi kama Yesu alivyoshinda, namtangazia ushindi katika jina la Yesu. Damu yako Bwana inanibeba sasa, nguvu ya kufufuka kwako Kristo iachilie ushindi katika maisha ya binti huyu. Baba, kufufua mambo yaliyokufa, kufufua mambo yaliyoharibika katika maisha yake Bwana, kama ulivyoshinda, mpende kushinda, naendelea kushinda katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uwezo, ni katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mjakazi wako huyu, hali yoyote aliyosimama kinyume naye, malango yoyote yaliyojiinua kufanya vita juu ya maisha yake, chochote kilichosimama kwenye ulimwengu wa roho kufanya vita juu ya maisha yake, damu yako Bwana imetuhesabia haki. Damu yako Bwana ilimwagika kwa ajili yetu. Damu yako Ushindi, nguvu ya kufufuka kwake Yesu iendelee kunena mema juu yake, ikitangazia ushindi na zaidi ya kushinda katika Yesu aliyempenda. Damu ya Yesu ikushindie, damu ya Yesu ikutetee, mambo yote yaliyoshindikana yakawezekane sasa katika jina la Yesu. Naiweka damu ya Yesu juu ya binti huyu, chochote ambacho kimesimama ambacho kinafanya vita katika maisha yake, malango, nguvu zote, mashindano, kila roho yote kufanya vita kwa maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu naita damu ya Yesu, naita nguvu ya kufufuka kwa Yesu, naita nguvu ya ufufuo iachilie ushindi sasa. Roho yote inayofanya vita kwa maisha yake, mashindano, malango ya kuzimu, madhabahu yote ulimwengu wa roho kufanya vita na viharibu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhaifu, magonjwa, mateso, laana, kila aina yote ya roho, toka! Achia, utakaa ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto. Maadui mliojiinua kufanya vita kwa namna yote ile, kwa jina la Yesu na wakamata, achia, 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 achia. Hautakaa ndani, magonjwa na mateso, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Damu ya Yesu naita juu yake, damu ya Yesu naimimina juu yake, damu ya Yesu naimimina juu yake, ikavunje vunje kila nguvu ya mateso na magonjwa, udhaifu na kuonewa, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Damu ya Yesu inene mema sasa, ushindi uonekane, afya njema, uzima na amani, baraka na ushindi kwa jina la Yesu. Baba, nguvu yako ya kufufuka, Baba ikamuinue na kumshindia na kumtetea, atembee katika ushindi wako Kristo. Baraka zako ziambatane naye. Mama aliyekufa yakafufuliwe sasa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutenda katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya baba huyu. Baba, unaijua teso lake na unaijua shida yake. Baba, wewe ni Mungu ambaye unaye siri kwa pito ambalo baadhi analipitia kwa hali yoyote ile. Wewe ni Mungu uliye na njia za kuweza kutushindia. Kwa nguvu yako Bwana umetuletea kushinda na zaidi ya kushinda. Ninalitia jina lako juu yake sasa. Nalitia jina lako juu yake sasa. Baba, mkono wako ukaguse maisha yake. Kila malango yaliyosema kufanya vita, mashindano, vita na mashambulizi katika maisha yake, maisha ya familia, kwa namna yote ile, kila aliita jina lako, naita nguvu ya kufufuka. Baba, ikamsaidie, Baba ikamtetee, Baba ikamtie nguvu, uwezo wako, amani na ushindi vikaonekane. Piganie Bwana, piganie Bwana, piganie Bwana. Hitaji yako Bwana ukaliguse, na kila laana, magonjwa, mateso na vifungo, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia. Na mimi damu ya Yesu, na damu ya Yesu, kuanzia utosi kwa damu ya Yesu, ikaendelee kusafisha, ikaendelee kuponya, ikaendelee kupiga nguvu za kuzimu, nguvu za giza, nguvu za mateso, nguvu za kuonewa, udhaifu, magonjwa, toka achilia mwili huu, toka achilia, toka achilia, toka achilia, hautakaa ndani moto. Baba, damu yako imtakase, damu yako imshindie, nguvu ya kufufuka kwako Yesu, nene mema juu ya baba huyu, aone mkono wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mama huyu Bwana, nguvu yako ya kufufuka Bwana imetuhesabia haki, imetupa uzima, imetupa afya. Ninakataa roho ya udhaifu juu ya maisha yake, roho yote ya udhaifu iliyosimama juu ya maisha yake na ikamate kwenye mambo ya roho, roho inayofanya vita juu ya maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu. Magonjwa, mateso na kuonewa, toka achia, toka achia, udhaifu wa kila namna kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie. Hautakaa ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto. Laana roho za giza, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia afya, achia maisha, achia malango ya kuzimu, toka achilia, toka achilia, toka achilia. Naita nguvu ya kufufuka, nguvu ya kufufuka kwa Yesu ingilie kati, ifufue mambo yote yaliyokufa katika maisha ya mama huyu, ifufue amani yake, ifufue uzima na afya njema kuanzia wakati huu katika jina la Yesu. Damu yako Bwana mtakase, damu yako Bwana msafishe, damu yako Bwana muinue, damu yako Bwana mponye, umpe uzima na ushindi katika Pasaka hii, atembee katika ushindi wa damu yako Yesu. Baba, natamka uzima na uponyaji, magonjwa ya aina yote ile, mateso ya namna yote ile, toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka achilia, hauna nafasi ya maisha yake katika jina la Yesu. Naomba na kuamini.
Usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya
Kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa kuwa umetuhudumia katika Pasaka hii. Baba, nalibariki jina lako kwa yote yaliyotendeka katika ibada hii. Baba, ni kubariki wanao, Mungu wa uzima. Neno hili ambalo Bwana wameweza kujifunza, Baba, likaendelee kuwatia nguvu na kuwapatia haki ya kujitambua kwamba wao sasa hakuna haja ya kusimama kufanya mashtaka au hukumu katika maisha yao, ikawa Yesu Kristo umefufuka. Baba, wasaidie na ulibariki kanisa lako. Neno hili kuwainua na kuwastawisha katika maisha yao. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mwenye pumzi moja aseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi, karibu kabisa na mji wa Kakola, ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel yani PBTV inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire, na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758 161 958. Nina hakika ya kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni Saa ya Neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.
Amen.